Tukiachana na hayo, Rais Uhuru Kenyatta leo amelihutubia bunge la Uganda katika hatua inayofikirika kuwa ya kupalilia uhusiano bora kati ya Kenya na Uganda. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Excellency President Yoweri Museveni,
Ni hotuba iliyosheheni zaidi uhusiano wa biashara baina ya Kenya na Uganda katika sekta mbalimbali za uzalishaji kati ya mataifa haya mawili. Rais Uhuru Kenyatta aligusia hoja ya ushirikiano kwa biashara, uchumi na hata usalama wa mipaka kama virutubishi vya kudumisha uchumi wa kanda hii ya Afrika ya Mashariki.
Our political, economic, and security partnership will be the key to ensuring that East Africa becomes the hub and brings these two worlds together. Adding to this dynamic access will be the deepening of our trade and investment ties with traditional markets of Europe and North America.
Akipigia mfano vijana wa Uganda walioshiriki katika mkutano wa ujasiriamali humu nchini chini ya usimamizi wa serikali ya Marekani, Rais Kenyatta aliyosisitizia hoja ya kuwajumuisha katika uimarikaji wa uchumi wao.
I urge you to regard this duty of ensuring widespread economic participation in this era of our history to be as important as the drive to broaden political participation.
Na huku Waganda wakijiandaa na mchakato wa kampeni za uchaguzi mkuu wa urais mwaka 2016, Rais Kenyatta alikuwa na ujumbe mwafaka kwa utawala wa sasa kuhusiana na upinzani nchini humo.
A living democracy is anchored in love of country, respect for those with different views, and adherence to debate based on facts and a willingness to learn from one another. This is the African character which we must all embrace.
Hii ni mara ya kwanza kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhutubu kwenye kikao cha bunge la taifa jirani. Hatua hiyo inatizamiwa na wajuzi kuwa kuimarika zaidi kwa uhusiano baina ya Kenya na Uganda na vilevile baina ya mataifa ya kanda hii. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.